Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha tena kuwaletea ujumbe wa neno la Mungu nikiwa Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Ni mimi mnyenyekevu Pastor Jackson Injibigili. Popote pale ulipo msikilizaji wangu unayenifuatilia kwa njia yoyote ile, ninaomba tufuatane pamoja. Ninaposimama na kuhubiri Injili, ninatamani mataifa kwa mataifa wafuatilie jumbe ninazofundisha, na ninakupa ruhusa, fuatilia ninachofundisha. Uko wapi? Uko maeneo gani? Huwa napenda pia napofundisha uwe na Biblia, hasa Biblia ya makaratasi. Kama hauna Biblia, basi tunaweza tukawasiliana. Pia ni msambazaji wa maandiko matakatifu. Hata kama uko nchi gani, unaweza ukatumiwa kwa njia yoyote ile na Biblia ikafika hapo ulipo. Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiingereza, pia na vitabu vya dini vya aina mbalimbali. Pia ukihitaji tunaweza tukawasiliana na ukapata. Nimekuwa ni miongoni wa wasambazaji katika nchi ya Tanzania tangu mwaka 1999 mpaka leo ninasambaza na kuhubiri injili ya kweli. Msikilizaji wangu popote pale ulipo, ninaomba tufuatane katika ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo ni muhimu sana kwako, na ukanisikiliza kwa makini na ukafanyia kazi, hautakuwa kama vile ulivyokuwa. Ninahubiri injili ya kweli. Nimetumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi nihubiri injili ya kweli ili watu wajue kweli, kweli iwaweke na iwafungue. Zaidi ya miaka 30 na kitu sasa nikihubiri injili ya kweli, na nimemuona Mungu akifanya maajabu, nimeona Mungu akifungua watu na mbalimbali, nimeona Mungu akiponya wagonjwa na wenye shida za mbalimbali. Na kama una shida au una tatizo au una ugonjwa, tarajia muujiza wako. Ninahubiri huyu Mungu mtenda miujiza. Ninahubiri huyu Mungu ambaye anaokoa, anaponya, anatenda maajabu na maajabu. Nina shuhuda nyingi sana ninapokuwa nahubiri kwa njia mbalimbali, watu wanafunguliwa, watu wanapokea uponyaji, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa. Na wewe mtu wa Mungu ambaye unasikiliza popote pale ulipo duniani, uko mjini, uko kijijini, uko mwezini, uko wapi, ukinifuatilia na kusikiliza jumbe ninazohubiri kila itwapo leo, hautakuwa kama vile ulivyo. Mungu atakubadilisha. Ninahubiri injili ambayo inabadilisha watu. Sihubiri injili ambayo haibadilishi. Ninahubiri injili ambayo inabadilisha. Hata kama ulikuwa ni mzinzi na ukinisikiliza na kunisikiliza, hiyo roho ya uzinzi itakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Sasa niende kwenye ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema kwamba mamlaka uliopewa unayatumia ipasavyo.
Kuna mamlaka umepewa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa ni kama swali, mamlaka uliopewa unayatumia ipasavyo? Ukiyatumia ipasavyo, hautaogopa mchawi, hautaogopa mganga wa kienyeji, hautaogopa chanani, kwa sababu unayatumia ipasavyo. Kiu yangu ninapokuwa nafundisha na kuhubiri injili ya kweli ambaye Mungu amenijalia nihubiri kwa kila kiumbe, natamani watu watumie ile mamlaka waliopewa, watumie ile mamlaka waliopewa. Kwa hiyo leo ni kama swali, mamlaka uliopewa unayatumia ipasavyo? Baada ya kunisikiliza siku ya leo na ukayatendea kazi mamlaka uliopewa, ninakwambia hata kama ulikuwa ni mgonjwa, basi utapata uponyaji. Hata kama ulikuwa na jaribu la aina gani, hilo jaribu itaondoka, kwa sababu unatumia mamlaka yale uliopewa na Mungu kikamilifu. Tutaenda kuangalia maandiko kadhaa. Nisiongee tu bila kusoma maandiko. Tutaenda kusoma maandiko kadhaa. Tutaanza na Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa 6 mpaka 7. Na andiko lingine ni Luka 10:17 mpaka 20. Haya ndiyo maandiko nitaenda kuyafundisha siku ya leo na kuyasoma. Na ukinifuatilia mtu wa Mungu popote pale ulipo na ukatumia mamlaka uliopewa, ninakwambia hautakuwa kama vile ulivyo. Mungu atakubadilisha. Mungu atakugeuza. Sasa twende tukasome haya maandiko sasa. Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa 6 mpaka 7 anasema hivi: utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni muweza, wewe ni mkuu. Niko mbele zako tena muda huu na wasaa kama huu, ninaponena neno lako, nitumie upendavyo. Mimi ni chombo tu. Ukashuke, ukahudumie wasikilizaji wangu popote pale walipo, na ukawatembelee na ukawaguse, wakatumia ile mamlaka uliowapatia. Baba, onekana sasa, tenda maajabu yako. Nimeomba nikiamini unakutumia kama chombo, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Watumishi wa Mungu, au nizungumze na wewe ambaye unanifuatilia, unaniona na unanisikia, ninaomba uniangalie kwa makini na unisikilize kwa makini. Utaenda kupokea muujiza wako, utaenda kupokea nguvu. Nimesoma Kumbukumbu la Torati 28:6 na mstari 28 mstari 6 mpaka 7. Anasema utabarikiwa uingiapo. Unaona sasa, Mungu anasema utabarikiwa uingiapo. Yaani popote pale utakapoingia utabarikiwa. Umefika mjini utabarikiwa. Umefika kijijini utabarikiwa. Umefika mashambani utabarikiwa. Ni ahadi zake, ametuahidia. Sasa unaweza usibarikiwe au Usifanikiwe ni kwa sababu hautumii mamlaka aliyokupa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Baada ya kufuatana pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ukatumia mamlaka uliopewa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ninakwambia hautakuwa kama vile ulivyo. Mungu atakupa ujasiri, Mungu atakubariki, Mungu atakufanikisha kwa namna sio kawaida. Sasa ameahidi mwenyewe, utabarikiwa uingiapo, nitabarikiwa niingiapo. Niliposoma hili andiko nikatambua kumbe popote pale nitakapokanyaga mimi Pastor Jackson Nchibigili nitabarikiwa. Ninamsihi kila tunapo leo, Baba nibariki, Baba nibariki. Ninamuona kweli akinibariki, akinipa amani, akinipa furaha. Unaweza ukawa unanisikia siku ya leo, labda umebarikiwa, labda umepata mapesa, labda una magari na kadhalika, lakini hauna amani, hauna furaha, maana yake hujabarikiwa. Ubarikiwe rohoni, ubarikiwe na mwilini. Kama ni mapesa, uwe na mapesa, pia uwe na amani rohoni. Mara kwa mara nazungumza na kuzungumza tena, kama huna amani na furaha, Yesu akirudi utabaki, kwa sababu hauna amani, hauna furaha ndani mwako. Kiu yangu natamani wewe unayenifuatilia, unayenisikiliza, unayeniona muda huu na wasaa kama huu, kama unaniona au unanisikiliza kwa njia ya audio voice, sikiliza kwa makini, utapokea kitu. Sasa utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo. Sasa unapokuwa sasa unamuomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mkumbushe, mwambie wewe Mungu umesema kwamba umeniahidi nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo. Ninaomba unibariki, kwa sababu ni ahadi zake. Ndio maana ujumbe wa leo umekuja kwako, mamlaka uliopewa unayatumia ipasavyo. Hapa ametuahidi ya kwamba atatubariki tuingiapo, na anatubariki tuingiapo. Anasema kwamba utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Yaani popote pale unapotoka unabarikiwa, unapoingia unabarikiwa. Sasa unapotumia haya mamlaka sasa, Mungu atatenda. Hii 7 anasema hivi, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Kama una maadui siku ya leo au na adui, maadui zako watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Ninakuomba mtu wa Mungu unayenifuatilia, unayeniona, unayenisikiliza, tumia mamlaka uliopewa. Na mamlaka unaweza kuyatumia unapokuwa umetii sauti yake, umetii yale ambayo anakuagiza. Unapokuwa umetii yale ambayo amekuagiza, basi maadui zako si lolote, si chochote. Maadui, inapozungumza maadui, adui kwanza kabisa kabisa ni shetani. Sasa shetani anapoingia ndani ya mwanadamu au ndani ya mtu, unamuona kama ni adui, lakini adui ni shetani. Labda ameingia kwa ndugu yako, ameingia kwa rafiki yako. Sasa unamuita rafiki yako ni adui, lakini sio adui wa rafiki yako. Adui ni shetani. Maana yake amemwingia ndani ya rafiki yako.
au ya ndugu yako au ya jamaa yako. Nitoe mfano kwa watu ambao wanandoa, unakuta mke na mume wakati wanachumbiana, wakati wanaoana, unakuta wanaitana majina mazuri sana, majina mazuri sana. Sasa wameshakaa pamoja, unakuta sasa shetani anaingia kwa mmoja. Anapoingia ndani ya mmoja mmojawapo, sasa anakuwa adui kwa mwenzake. Sasa usipotambua, unafikiri ni mwenzako, kumbe shetani ameingia ndani ya mwenzako. Ninapokuwa nafundisha mambo ya ndoa, huwa nawaambia kwamba umpende huyo. Labda wewe ni mwanaume, umpende mke wako. Labda wewe ni mwanamke, mpende mume wako. Utapoenda kumpenda mke wako, mume wako, huyo shetani atashindwa, kwa sababu yeye anataka ndoa iharibike pasiwepo na amani. Sasa usipotambua, unaweza ukavunja ndoa. Sasa mtu wa Mungu, ninakusihi popote pale ulipo, tumia mamlaka uliyopewa. Anasema adui atakuja kwa njia moja, lakini atakimbia kwa njia saba. Atakuja kwa njia moja, atakimbia kwa njia saba. Au maadui zako watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Sasa unaweza kuwa ni mfanyakazi labda serikalini, kwenye maofisi, labda kuna maadui hawapendi uendelee na kazi zako, hawapendi ufanikiwe. Sasa usipotambua ukajua shetani ameingia ndani ya wafanyakazi wenzako, unaweza ukakosa amani, ukakosa furaha. Ninapokuwa nafundisha nawaambia kwamba ufurahi, umpende huyo ambaye unamwona ni adui, kwa sababu sio yeye, shetani amemuingia. Sasa kwa sababu unatumia mamlaka na unatii sauti yake, sauti ya Mungu, hao maadui wafanyakazi wenzako watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Yaani wanakuja kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia saba, kwa sababu unaye Mungu. Lakini kama hauna Mungu, watakuja kwa njia moja na wataendelea, kwa sababu hauna mtetezi. Lakini kama una mtetezi, watakimbia kwa namna soko, watakimbia kwa njia saba. Sasa twende tukamalizia andiko lingine, Luka 10. Tuangalie Luka naye anasemaje. Ninatamani siku ya leo utumie mamlaka uliopewa. Yaani leo ni kama swali, je, mamlaka uliopewa unayatumia ipasavyo? Kama uyatumie ipasavyo, kuanzia leo uyatumie ipasavyo. Labda ulikuwa uyatumie ipasavyo ni kwa sababu ulikuwa hujawahi kuambiwa, haujawahi kuelezwa na mtu yoyote yule. Sasa leo nimekuja mbele zako ili nikueleze, ili utumie mamlaka uliopewa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mimi wakati wote ninatumia ile mamlaka niliyopewa, ndio maana siogopi cha mchawi wala cha mganga wa kienyeji. Mchawi, mganga wa kienyeji aogope jina la Jackson Zakayo Nchimbigili, kwa sababu ninajua kutumia mamlaka niliyopewa. Na wewe popote pale ulipo ujue kutumia mamlaka uliopewa. Kama kweli umeokoka na unampenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Yesu ni Bwana maishani mwako, kwa nini usitumie mamlaka uliyopewa? Sasa tuangalie haya maandiko kadhaa tena, Luka 10 na mstari wa 17 mpaka 20. Anasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19. 19.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa nimesoma ya maandiko mawili ili uelewe. Tumesoma Kumbukumbu la Torati 28:6 na mstari wa 7. Anasema kwamba maadui watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Sasa nimesoma Luka Mtakatifu sura 10 na mstari wa 17 mpaka 20. Tunaona Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wale 70. Anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wale aliokuwa amewatuma wale 70 wakaja kwa furaha, wanasema kwamba hata mapepo wanatutii, kwa sababu walijua kutumia mamlaka ipasavyo. Walipotambua kutumia mamlaka waliopewa ipasavyo, mapepo yakawatii. Na wewe mtu wa Mungu, popote pale ulipo duniani, ukitumia mamlaka ipasavyo, mapepo si lolote, si chochote. Lakini kama hauyatumii ipasavyo, mapepo yatakugaragaza kila tupo leo. Sasa hauwezi kuniambia kwamba mapepo yatakutii na wakati huku sio mtu mzuri, ni mtenda dhambi kama kawaida, ni mlevi, unapenda uzinzi, unapenda usherati, mapepo hayawezi kutii. Lakini hawa watu 70 wanafunzi walipoenda, waliporudi, wakafurahi kweli kweli, wakasema mapepo yanatutii, mapepo yanatutii. Haleluya! Ninatamani mtu mmoja siku ya leo aelewe ujumbe wa leo. Ninatamani mtu mmoja popote pale alipo aelewe ujumbe wa leo. Ukielewa na ukatendea kazi na ukatumia mamlaka uliopewa ukayatumia ipasavyo, mapepo yatakutii. Hawa watu 70, wanafunzi 70 walitumia mamlaka waliopewa ipasavyo, ipasavyo. Na wewe mtu wa Mungu, tumia mamlaka ipasavyo. Mimi wakati wote ninatumia mamlaka niliyopewa ipasavyo. Mapepo, mashetani, nguvu za giza zinakimbia kwa sababu natumia ipasavyo. Sasa unapoenda 18, sasa anaendelea anasema kwamba akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Akawaambia amemuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19 sasa kwenye pointi yenyewe sasa anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya! Ninaposoma sasa ile andiko ndio nafurahi. Tazama, ametupa mamlaka. Tazama, amekupa mamlaka kukanyaga inge na nyoka. Haleluya! Kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna kitu kitakachokudhuru. Hakuna kitu kitakachonidhuru ninapotumia mamlaka ipasavyo. Hakuna kitakachonidhuru. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo duniani, uko wapi? Tumia mamlaka uliopewa ipasavyo. Ukitumia mamlaka uliopewa ipasavyo, ninakwambia inge, nyoka zitatii, zitakutii, zitashindwa, majaribu yatashindwa, mambo mbalimbali watashindwa, maadui watashindwa, kwa sababu unatumia mamlaka uliopewa ipasavyo. Tazama, nimepewa mamlaka. Tazama, ametupa mamlaka tukanyage inge na nyoka na falme zote za shetani, na hakuna kitakachotudhuru. Hakuna kitakachokudhuru. Ninakufundisha wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza popote pale ulipo, uko ngazi gani, uko vipi? Kama kweli unanifuatilia, unanisikiliza, tumia mamlaka uliyopewa. Ukitumia mamlaka uliyopewa kikamilifu, ninakwambia mapepo yatakutii, majaribu ama adui zako watakimbia. Nimekulinganishia Agano la Kale, Agano Jipya, Kumbukumbu la Torati 28:6-7, halafu Luka 10:17 mpaka 20. Yesu mwenyewe ametupa amri tukanyage inge na nyoka. Anaendelea anasema kwamba 20 anasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa hapa sasa 20, usifurahi mapepo yanakutii, ufurahi majina yako yameandikwa mbinguni. Anisema sasa, wewe binafsi ufurahi jina lako limeandikwa mbinguni. Ninapofundisha na kuhubiri, ninatamani jina lako liandikwe mbinguni. Ninatamani siku ile uende mbinguni ukamwone Mungu ana mbingu na nchi. Nimeitwa niseme kweli, nimeitwa nihubiri na kufundisha kweli. Hii kweli ikuweke huru, usibaki hapa duniani. Malengo yangu yote ya kuhubiri na kufundisha zaidi ya miaka 30 na kitu nikihubiri Injili, nikihubiri Injili, kiu yangu natamani msikilizaji wangu aende mbinguni. Wewe unayenisikiliza uende mbinguni. Wewe unayesikiliza, jina liandikwe huko mbinguni, lisiandikwe tu kwenye kitabu, kwenye kanisa lako labda, au kwenye dini yako, au kwenye huduma yako. Jina lako liandikwe mbinguni. Ndio kiu yangu ndio nayo. Na aliponiita Mungu aliye mbingu na nchi, aliniambia atanitumia katika mataifa na mataifa nikihubiri injili ya kweli. Kwa hiyo nimejitoa nihubiri injili ya kweli ili watu wasiende motoni, majina yao yaandikwe mbinguni. Mtu wa Mungu, jiangalie siku ya leo, jina lako limeandikwa wapi? Jina lako liandikwe mbinguni, lisiandikwe kwenye kitabu tu kwa dini yako au kwenye dhehebu lako au kwenye huduma yako, lakini jina lako liandikwe mbinguni. Mtu wa Mungu, kazana na mimi nikazane, majina yetu yaandikwe huko mbinguni. Huko mbinguni ndio kiu yangu. Ndio maana nafundisha usiku na mchana, ninahubiri kila itopo leo, ili watu wasiende motoni, waende mbinguni. Wewe unayenifuatilia popote pale ulipo, usiende motoni, uende mbinguni ambako kuna makao mazuri. Kwa hiyo tamani sana jina lako liandikwe huko mbinguni. Kwa hiyo Yesu akamwambia kwamba msifurahi kwa vile mapepo yanawatii, furahi majina yenu yameandikwa mbinguni. Wewe ambao unasikiliza, wewe unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tamani jina lako liandikwe huko mbinguni. Funika macho pale pale ulipo ili nikuombee sasa. Haijalishi una shida aina gani, haijalishi una tatizo aina gani, haijalishi, Mungu aliyeniita, Mungu aliyeniita anaweza kufanya maajabu na maajabu. Haijalishi una ugonjwa aina gani, haijalishi una shida aina gani, haijalishi umeteseka na kuteseka, huyu Mungu unayemtangaza ni Mungu ambaye anafungua watu, ni Mungu ambaye anatenda maajabu, ni Mungu ambaye anajibu, ni Mungu ambaye anatenda maajabu na maajabu. Funika macho pale pale ulipo sasa ninapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, ninamweka mkono wako msikilizaji wangu. Baba, uweza ukamwonekania kwa namna sokera, ukamtembelee, ukamguse, ukamponye, ukamtendee maajabu na maajabu. Baba, uweza akajua jinsi ya kutumia mamlaka aliyopewa.
Baba uweza akatumia mamlaka aliyopewa akakanyage inga na nyoka, maadui zake waje kwa njia moja, wakimbia kwa njia saba. Baba uweza, onekana sasa, tenda maajabu yako sasa. Kama alikuwa anaogopa wachawi, asiogope wachawi kuanzia sasa. Kama alikuwa anaogopa warozi, asiogope warozi kuanzia sasa. Kama alikuwa anaogopa washirikina, kuanzia sasa asiogope washirikina. Washirikina wa kienyeji wamuogope yeye, sio yeye aogope wachawi. Baba uweza, onekana sasa, tenda maajabu yako, jidhihirishe kwa namna soko ila tamaraki, tenda miujiza yako, tenda ishara zako. Nimeomba nikiamini, Bwana mabwana, unaenda kuonekana ukitamaraki, unaenda kuonekana Bwana mabwana ukiwapa nguvu yoyote ambaye amenifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpe nguvu akatumia mamlaka ipasavyo kuanzia sasa. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki msikilizaji wangu au mnayefuatilia mahubiri na kufundisha. Basi Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ni mimi mnyenyekevu ambaye amekuletea ujumbe unasema kwamba mamlaka uliopewa unatumia ipasavyo. Ni mimi Pastor Jackson Nchimigili ambaye anapatikana Tungi Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano, labda na sadaka au na swali au na neno, namba yangu ya simu unaanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Mungu akubariki, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akutie nguvu. Kama unabarikiwa na mafundisho na mahubiri ambayo naendelea kuhubiri, leta watu wengine ili na wao wasikilize injili ya kweli inayohubiri kila itwapo leo. Shalom, shalom, shalom. Amen.